Bodi Asha Baraka, leo tumefanya dua hapa Bunju, bila shaka ni kuelekea kwenye zile hamasa za Simba Day. Pengine msimu huu nini ambacho mmekidhamiria kama Simba?
Sisi tumedhamiria ushindi na hii ni kawaida yetu kila mwaka kabla tujaanza msimu wa ligi kuu huwa lazima tunakuja kuomba dua, kuombea wanachama wa Simba waliotangulia mbele za haki, wachezaji na kadhalika na viongozi wetu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji wote ambao watapambana katika msimu huu wa ligi wa 24 kwenda 25.
Na msimu huu mmekuja na ubaya ubwela.
Ni neno zuri sana Ubaya Ubwela, wewe mwenyewe kama unavyoliona jina lake na limetrend sana. Kwa hiyo mambo yetu yanakwenda na Ubaya Ubwela. Na pia kitu kingine pia ni ratiba, nafikiri mmeiona Simba Queens kwenda kwenye kucheza mashindano ya CECAFA. Mashindano ya CECAFA ambayo itafanyika Ethiopia tarehe 17 mwezi wa 8. Kwa hiyo hata timu ya Simba Queen inajiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano haya ili tuweze kushinda. Kwa hiyo Simba Queen watakuwa na Djibouti, Ethiopia wenyewe, Uganda, Tanzania na Uganda, Tanzania na wenyeji wenyewe nani, wenyeji Ethiopia.
Ethiopia.
Kwa hiyo pia timu ile iko kwenye maandalizi mazuri na tunategemea tuweze kufanya vizuri, tuweze kushinda mashindano ya kanda hii ili tuweze kucheza klabu bingwa ya mabingwa wa Afrika ambayo itafanyika mjini Morocco.
Okay, sawa. Neno ubaya ubwela linalingana na kile kitu ambacho mko nacho kwa maana ya kikosi. Kwa sababu kwa wanawake kama ulivyosema, huku ubaya ubwela nahisi kila siku unatembea tu.
Kinalingana, watu waje tarehe 3. Watu waje tarehe 3 kuangalia nini maana Ubaya Ubwela. Waje kuangalia. Kwa hiyo tumedhamiria na tumedhamiria tena sana.
Mmedhamiria.
Tena sana, na ndio maana unaona kikosi chetu kina spidi, kina vijana. Unaona wale wazee wenzangu tunatakiwa tukae kwenye jukwaa pale tutulie, tuangalie vijana wanafanya nini.
Asante sana. Mjumbe, tuko Bunju hapa, tumekuja kuombea dua timu kwa ajili ya msimu mpya, msimu wa mwaka 2024 25. Pengine kwanza dua na lengo la dua yenyewe.
Dua ni kidua tu. Mwenyezi Mungu anasema iduuni fastajib lakum, sio? Niombeni nitakupeni. Kwa hiyo hakuna jambo linalofanyika bila dua. Na ndio maana hata kila jambo utaka kuanza unatakiwa uanze na bismillah. Yaani unamtaja Mungu, sio? Kwa hivyo kuelekea msimu mpya ambao unakwenda kuanza, basi ni kawaida kuanza na dua kama vile bismillah ili kuingia katika msimu mpya.
Okay, sawa. Ni wakati pia wa wiki ya kuelekea kwenye kilele cha Simba Day ambacho kitafanyika Agosti 3. Kauli mbiu inasema ubaya ubwela. Wewe umechukua?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Maanake sina kuonyesha kwamba nimeichukua. Hiyo ndo slogan yetu. Wana Simba wote sasa hivi ni ubaya ubwela. Ndio.
Na tutegemee nini kwenye wiki hii nzima kabla ya tukio lenyewe la Simba Day?
Mambo makubwa, tunarudisha kwa jamii. Tunarudisha kwa jamii kwa maana ya vitu vingi tutavifanya vya kuirejeshea jamii kama vile mambo ya kutoa damu, unanielewa na kadhalika. Vitu vingi sana vitafanyika ndani ya wiki hii, kufanya usafi, vitu vingi sana ili kuirejeshea jamii kwamba sisi ni taasisi, lakini kwenye taasisi tunafahamu kuna kitu tunaita corporate social responsibility. Mnatoa nini nyinyi kwenye jamii kutokana na yale ambayo mnayafanya msimu mzima. Kwa hivyo kuelekea wiki ya Simba Day, ile ni siku moja tu, lakini hiyo wiki nzima kuna majambo mengi sana yanafanyika. Umeona tumekwenda kuzindua jezi zetu kule wapi Morogoro Mikumi. Lakini tumetangaza utalii wa nchi, sio? Sababu tunafahamu Mikumi National Park ni hifadhi ya taifa ile. Kwa hivyo tumeirejeshea jamii, tumeirejeshea taifa. Kwa hivyo mambo mengi yataendelea kufanyika ndani ya wiki hii.
Ubaya ubwela inalingana na kikosi ambacho mko nacho.
Hatari sana. Hatari sana. Hatari sana. Hatari sana. Yaani wewe jua ni hatari sana.
Kwa hiyo kikosi imara kabisa cha ubaya ubwela.
Hatari sana. Hatari kabisa. Na uwezi ukaja na neno kama hilo kama hauna watu. Unajua inaanza na sio tu wachezaji.
Inaanza na management nzima kushuka kwenye benchi la ufundi, umeelewa? Mpaka kwa wachezaji, mpaka watu wa ndani, kila idara ambayo iko ndani ya taasisi kubwa ya Simba. Ubaya ubwela.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.